Bado tuko na karibu 5.5 million members inafaa tuwasajili katika chama chetu, na tutawapatia program jinsi vile tutawafikia. Tuko na njia mbili ya kufanya registration, tuko na njia ile ya mtandao, lakini tumesema kwa sababu mahali pengine hata network haipatikani vizuri na watu wengine labda hawajui kutumia mtandao kule mashinani, tumereintroduce vitabu za registration. So mnaweza enda manually muandike na muregister members and then mnatutumia kwa chama, tunawa-upload katika system yetu kama members. Mwisho kabisa, naibu wa rais, kabla ni invite the vice chairperson aongee, sisi kama chama cha UDA ndio chama tawala. Sisi ndio tuna implement ile manifesto ambayo tulitembea Kenya nzima tukiomba watu watupigie kura, tuwapatie zile services kama serikali. Itakuwa vibaya sana kama kutakuwapo na watu ambao watataka hiyo plan yetu na manifesto yetu isiwe implemented. Sisi tunaunga mkono ile kazi mnafanya na rais ya kuhakikisha kwamba mna implement ile manifesto, kwa sababu tukirudi kwa mahustlers wanatuuliza ile Hustlers Fund, tunawaambia Hustlers Fund tayari imeshawekwa. Wanatuuliza ile mambo ya universities ambayo mlisema mtatengeneza, tunawaambia tumetengeneza. Naibu wa rais, sisi tutakuunga mkono, tutaunga rais wetu mkono kuhakikisha kwamba umedeal na mtu yoyote ambaye anajaribu kuwaregesha chini kwa administration yenu. Kwa mambo ya corruption ambayo mmeanza kudeal nayo, sisi kama chama, msimamo wetu kwa masuala ya corruption, mambo watu wanataka kuiba mambo yetu ya madawa katika KEMSA, nimeona rais amefutilia mbali hao watu, na sisi tunaunga mkono na tunasema waende nyumbani, na wasiende nyumbani peke yake, msiwafute kazi, muache waende wachukue plea katika koti zetu, wahakikishe kwamba they are face the rule of law. Sisi kama chama we are not going to harbor any person ambaye anakuwa involved kwa masuala ya corruption. Tumesema kama hata wewe ni mwanachama wa UDA na upatikane kwa kashfa ya corruption, sisi tutakuderegister kwanza, sababu hatutaki watu wa kuharibia rais wetu jina. We deregister you, we want to have a clean house. Vile vile, naibu wa rais, sisi tunawaunga mkono kwa masuala yote ambayo mnafanya. Najua ile plan ambayo tuko nayo kama serikali inahitaji tuwe na rasilimali ya kutosha. Ni vizuri tuambie wananchi kwamba mulipata serikali kama haina chochote, na ni lazima sasa tuanze kuokota ushuru ndio tuweze implement plan yetu. So msimamo wetu kama chama, tunajua we must pay a price, kwamba tukitaka nchi yetu iwe thabiti, tukitaka mabarabara, tukitaka hospitali, tukitaka ile plani yetu iwe implemented, ni lazima tuokote ushuru kwa ile njia ambayo itasaidia hustlers wetu. Na tunakushukuru sana naibu wa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuleta ile housing project, sababu hiyo housing project ndio project peke yake ambaye inaweza andika mahustlers kazi, watu wa mkono, watu wa kusukuma wheelbarrow, watu wa kujenga, watu wa kupiga plaster. That is the only project ambaye inaweza hakikisha kwamba hustlers in millions wamepata kazi. So sisi tunaunga mkono hata ile pendekezo ambayo mnasema kwamba wale wadosi ambao wamepata kazi na wako na kazi watoe 3% peke yake, ikuje iinue hustlers wetu. Sisi kama chama tunaunga mkono the 3% as proposed in the finance bill kwamba hustlers pia wapate kazi. So ningependa kuchukua fursa hii kuita vice chairperson wetu Mheshimiwa Omar Hassan akuja aongee, alafu yeye atakaribisha chairperson, alafu chairperson atakaribisha naibu wa rais. Asante sana.
Asante sana, Bwana SG. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Our beloved Deputy President Rigathi Gachagua, aka Patented Riggy G, Our chairperson, a long time friend. Wengi wenu hawajui sisi tulianza naye, she was a student leader. We were expelled together when she was in Egerton University and I was at Moi University. My beloved Secretary General, ambaye tulipambana siku moja as moral support on the 29th of August last year kutafuta ugavana katika nchi, katika kaunti zetu tofauti. All protocol observed. Leo ni siku thabiti katika kuja kusherehekea ile sifa ya coordinators. Your input to the victory of the Kenya Kwanza government, of William Ruto and of Rigathi Gachagua. Na sisi tunataka kusema asanteni sana. Na najua ziko changamoto ambazo tutakaa chini tujadili, lakini nataka kuwaambia na kuhakikishia hili taifa la Kenya, we have given William Ruto and Rigathi Gachagua an opportunity to serve this country. Let it not be confused. Wakati wengine wanaenda maandamano na wao wanaeleza maendeleo, that their troops are not there anymore. Ile Rigathi anasema, ile ambayo president anasema, sisi wakereketwa na wanajeshi wa UDA tumesimama imara. Sisi, you represent the soul and the heart of the Hustler Nation, of the struggle of the UDA, na hawa ndio wale wakereketwa wako ground. Msione sisi tumewapatia watu wetu fursa kuendelea na kazi, na nyinyi kila wakati ati mnatoa vitisho. Kusipofanyika hii, mtafanya hii. Kusipofanyika hii, mtafanya hii. Hii serikali, kama hamkuweza kutushinda mlipokuwa na deep state, saa hii ng'o, hamwezi kutunyang'anya. But the president and the deputy have exercised utmost statesmanship. They have been pushed to the wall, but they have been patient. Lakini hii wanajeshi wenu wanangojea firimbi. Siku nyingine hiyo maandamano tutajua vile tutadili nayo. Because you cannot disrupt a legitimately and constitutionally elected government kwa kuambia watu waende State House. Ile State House is a symbol of our unity, and the UDA party that brought this government to power will defend its government. Na sisi tunawaomba macoordinator, tumpatie William Ruto na Rigathi Gachagua the opportunity to work for this country. Don't allow the disinformation ya wale mahasimu wetu who dwell on propaganda and deceit to scuttle the programs and the expectations and the vision of the Hustler Nation. Kama mlisoma plan, mtajua ile plan ilikuwa imepanga vipi. Juzi, whoever cared to listen to the president saw everything that the president articulated with eloquence. Yeye amesema kwamba yeye atakwenda kumobilize wabunge wakatae finance bill. Sisi tunaomba wabunge wetu, give the president and his deputy a chance so that you can see a better and more progressive and prosperous Kenya. Kwa nini mimi nasema hivyo? Sisi si watu tu, this is a very consultative government. Maoni yote yanafikishwa. Kama ndugu yangu Malala alivyosema, hii serikali ilisema itaondoa ule ubwenyenye, investing in factories za kutengeza silaha, kuitengeza sijui vitu ambavyo ni vya kifahari, ili to invest in labor intensive investments ama infrastructure kama vile manyumba. And we have to raise the money and provide the offtake. Na mimi najua kwamba hiyo sio kodi, hiyo ni hazina. The president said a million times that he will create a culture of saving. Once he has encouraged Kenyans to save, kama wale wengine wanavyotupatia sisi ufadhili kupitia savings zao, sisi tutatumia savings zetu kujenga infrastructure. Don't scuttle a progressive idea. Hawa Wakenya are only people wanaishi hand to mouth. We need to make sure that we create a saving culture. Ukichukua Hustler Fund, tuna save. Ukichukua ufadhili wowote, sisi tunakusaidia. So that we are able to ensure that we provide dignity to you and comfort to your prosperity. Kwa hayo mengi, mimi nashukuru sana kuja kwako. Sisi wote nikute jina ile kama nataka kukupompa. Nashukuru sana, tunataka kushukuru sana kukuja kwako. Sisi tunataka kuhakikishia kama chama, we are solidly behind you. Tutaenda na SG kuhakikisha tumekuza hichi chama.
We have consolidated it, we have strengthened it, and we will win the next election, and the next election, and the next election, and the next election, mpaka pale sisi tutasema basi. Kwa hayo mengi, sasa mimi wacha niite dada yangu, rafiki yangu, mkereketwa mwenzangu, governor wa Embu, one of the best performing governors in this country, the chairperson of UDA, Cecily Mbarire.
Thank you. Thank you very much, Honorable Hassan Omar. Your Excellency, the Deputy President and the Deputy Party Leader of the UDA Party, our Secretary General, Mheshimiwa Malala, all the officials in the National Executive Committee of the party, our dear county coordinators, the secretariat, good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon once again.
Good afternoon.
Nimeshukuru sana, Your Excellency, to have you here today. Tulikuwa hii mkutano tulikuwa tufanye quite a while back, about over a month ago, lakini tukaonelea kwamba hii mkutano ikiendelea bila either you or the president itakuwa ni mkutano ambayo hatuta achieve our intended goal. And I want to appreciate you, sir, kwa sababu umepata nafasi out of your very, very busy schedule to be with us today. Tafadhali mpigie makofi. Sir, let me take this opportunity, first of all, to appreciate kwamba you as the deputy party leader na president mwenyewe akiwa party leader, you worked very hard to get the UDA party from zero to being the largest rule party, political party in the country today. Without you two, there would not have been any UDA. Allow me to go further and say that it also took the hard work of these great men and women seated in this hall today to make the party become the party of the moment and the future. The 47 plus county coordinators worked day and night without money. There was no salary. There was not even fuel. We met in hotels. We met under trees, but they coordinated one of the largest recruitment drives of any political party in the history of this country. That's a fact. And so we are here, first of all, myself as the chair, to really appreciate these great men and women. Because without you, this party would not be where it is. Without you, the hard work of the president and the deputy president would not have borne any fruit. And therefore, we found it very important that we have this meeting. And we are happy you've given it the prominence it deserved. It means you appreciated the work of these great men and women, and it means that you still want them to continue serving the party and assisting the party going forward. Sir, after you made your statements, I believe you'll be able to share with them your thoughts of what you think we need to do in this party. Kile nataka kuambia ni kwamba, we were elected on the platform of some major electoral promises to the people. We gave major promises to the hustlers in this country. And let me just thank you because ukweli ni kwamba you people hit the road running. We have seen your hard work and commitment to the agenda and the plan of the UDA party. We are grateful. We are not ashamed to belong to this party, but we want to continue supporting you. We want to continue giving you the necessary political support ndio tuweze kuwa na chama ambayo itakuwa the party that will rule forever. You know, when party KANU was in power, they used to say we will rule 100 years.
Now may I declare here today that the UDA party will rule 100 years plus. And it is because we want to deliver. And we must never lose focus of the reason why there were so many Kenyans who voted for us. Because they believed in our dream, in our plan. And so we must support the president and the deputy in delivering that plan. And as we deliver that plan, Your Excellency, we want our party to become a truly grassroots party with leadership right from the ward level, as the SG mentioned. And we want, when you come to mashinani, utapata those leaders waiting for you. When they stand to speak, when you stand to speak, we want the UDA officials right from the ward level to be recognized and given a chance to speak on behalf of the party. We don't want to be the party that is voted today, then we forget our people, we come back after 5 years. We want to be a party that engages our membership day in, day out. And may I take this opportunity, Your Excellency, to tell you we are proud of what the SG has done in terms of engaging the membership. That grassroots engagement is important and is what we need so that this party can continue being vibrant and we do not go back to our members baadaye. So we want to do the politics, Your Excellency, even as you people engage with the development of the party. And we'll also support you in your development agenda and being the mouthpiece for the government in telling the people what the government is doing in terms of delivery of our promises. So I want to appreciate you and thank this guy, this great team, and tell you we value you. We value you. As a chair, I value you. I value you. And do not for one moment think that the leadership is not thinking about you. The deputy is going to speak here, mutasikia vile atawaambia. But more importantly, I want you to know that you are the greatest supporter in me, the chair, and the SG, and the rest of the NEC members. We are fully behind you in making sure that you're taken care of, that you continue to work for the party, you continue being recognized even from the remotest of the villages. With those very many remarks, although I think mine were fewer than Hassan Omar's, may I take this opportunity to first of all, Your Excellency, before I welcome you to give your address or your remarks, tell you that today we are welcoming into the party a very important man, a former governor of Migori County called Governor Obado. A daring, courageous leader who refuses to be cowed by anybody. And a man who we believe is going to be of great value to this party going forward, because he's going to bring more and more people into the UDA party. So, Your Excellency, I would like you to come and receive this great man to the party. Na ukubali kwamba tutaenda Migori kufungua ofisi yetu ya UDA under his leadership very soon. So please have a seat. But plus, of course, Mrs. Otieno also, who is going to be joining the party today. Karibu. Please welcome to the party. Welcome to the party. Thank you very much. Thank you. Your Excellency, may I now take this great opportunity to welcome you to say a word to this great team of the UDA party. Karibu sana.
Thank you very much. Chairperson wetu, Governor Cecily Mbarire, SG Cleo Malala, Vice Chair Hassan Omar, members of National Executive Committee, and our coordinators, good afternoon. UDA?
Kazi ni kazi.
UDA?
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi, Tuko hapo.
pesa mfukoni.
Asanteni sana. Mimi ya kwanza nataka kusema nimefurahi sana kwa sababu tangu tumalize uchaguzi hatujapata nafasi nzuri ya kukaa na nyinyi. Ndio ya kwanza tuseme asante. Kwa niaba ya rais wetu, kiongozi wa nchi hii, Daktari William Samoei Ruto, na mimi na timu yetu yote, nataka niseme asante. Asanteni sana. Mlitusaidia sana, mkajitolea, mkafanya kazi vilivyo, kukiwa na ugumu, tukiwa tunapigana na serikali ilikuwa ya kiimla na kidictatorship, tunapigana na machief na polisi na system and all that nonsense around the deep state, na nyinyi mkakaa kifua mbele, mkamobilize wapiga kura under very difficult circumstances, tukapata ushindi, tukaunda serikali. Again, kwa niaba ya rais wetu na mimi nasema asante sana. Mlitusaidia sana. Ukweli ni kwamba tulikuwa pahali pabaya. Kama mimi nilikuwa kwa kona. Nataka niseme asante. I really needed this job. So, you guys, you are wonderful people, and I really want to thank you for your commitment, for your sacrifice, for your patriotism, for your organizational skills, for delivering for us a decisive vote. This vote was very decisive. Even those characters who want to open the server, you wonder which one. Because these results were posted outside every polling station. Again, we had a public portal that was open. They went to the Supreme Court, they were told they have lost. They kept quiet for 6 months, they have come back to say they won. And this is not the first time, they have lost another five times. So this election was so decisive that there are no issues as who won and who lost. What we should be discussing is that who shall win in 2027 and who shall lose. That should be the conversation. The issue of 2022 is behind us. Mimi ningetaka nimpongeze na nimwambie ya kwamba the president has now more or less finalized constituting government, and government now is fully functional. Everybody is in office, na kazi inaendelea. The journey to reconstruct the economy of this country has begun in earnest. It is not easy. I said in Kasarani, they said I'm mischievous of what we inherited. That is the truth. And we'll never tire about saying the truth. But the president and his cabinet have come up with very pragmatic interventions. Unajua, mambo ya mbolea ilikuwa 7,000 shillings per 50 kg. Tumeweza kupeana mbolea katika Kenya at 3,500. Mungu ametusaidia na mvua ya kutosha, mbolea iko, and all factors being constant, we shall have a bumper harvest and there will be food security. So, as wengine wanaweka sufuria kwa kichwa, wakulima wako na fertilizer wanaweka kwa mimea, wanakoroga mchanga, wanaendelea kupalilia. As some characters are making noise talking about servers and such things. So, kazi ya uchumi imeanza. Na tumekubaliana na rais sasa, kazi hiyo ikiendelea, lazima pia tuanze siasa yetu ya chama. Zote zitaenda sambamba. Governance and politics are one and the same. And let nobody cheat you that it is too early kuanza kupanga chama yetu. Had President William Ruto not started kupanga siasa yake mapema, hangekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. That is the truth. Kwa hivyo tumekubaliana na rais aendelee na kazi ya serikali, apange uchumi. Tumekuwa na wageni wengi, the whole world has affirmed President William Ruto. He has been recognized by the whole world. We are having two heads of state every week.
There has never been such international recognition of a president of Kenya since independence. Today tumekuwa na Prime Minister wa Singapore. Juzi tulikuwa na wa Japan. Hivi karibuni anakuja wa Indonesia. The world was impressed by the democratic victory of President William Ruto and his very focused program of reviving the economy through the bottom-up economic transformation agenda, and that is why the whole world is coming to Nairobi. Our detractors may say whatever they say, but those foreign dignitaries cannot be lost. They know something. And they can see this country has a leader who is focused, who knows where he's taking this country, and they are coming for bilateral relations so that we see how to work together. So I want to assure you, our coordinators, that the boat and the captain is okay. The president has a sound plan. Forget about the noise. That is normal. Walikuwa wanapiga kelele hawezi, so wakashindwa. Sasa amepata, wangali wanapiga kelele. Wacha kelele iendelee, rais aendelee na kazi, na kazi inaendelea. So tumekubaliana na rais, mimi nitamsaidia kazi 80% kwa kazi ya serikali. 20% of my time tutakuwa na nyinyi tukipanga chama ya UDA. And I want to say, for the avoidance of doubt, we are going to build a huge mass movement called UDA, a serious political machine that our ancestors said will be around for the next 100 years. We are being accused of raiding other parties. They are raiding nobody. They are the ones who are coming to us. Hawa watu hawatupatie amani, wanatafuta rais, wanatafuta mimi. Kenya is a democratic country. Akigonga mlango, tufungue ama tusifungue? Tuwafungulie. Jubilee had 28 members of parliament, 26 are with us. NEC ya watu karibu 29, 24 are with us. In Luo Nyanza kwa ODM tuko na wabunge karibu 9. And I can tell you because I was in the coast yesterday. Coast now is yellow. It's yellow. So tunataka sasa muende mfanye ile imebaki. I want to ask you and request you tufungulie watu yote mlango. Let everybody come in. Let everybody come in. Ukambani is good. Wanatuita. Nyanza itself, hii ODM tutagawa nusu 50-50. Na tusukume ikuwe 50 plus 1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Na mambo bado. Mambo bado. Tunataka kutoka hapa, we are going to have a functional office in every county with staff. Na ofisi ya chama ya UDA itafunguliwa kama ofisi ya serikali 5 minutes to 8 every day. Na ifungwe saa 11. Because this is a ruling party. Si ni serikali? Na bendera ya chama ikuwe pale. Na mtafute mtu ya kupandisha bendera na kushukisha jioni. Hiyo mpange uniform ya mtu ya kupandisha bendera. This is a ruling party. And this is a government on its own. This is a UDA government. UDA is before government. Chama iko mbele ya serikali. Tunakubaliana? These people, we beat them the other day. They have seen nothing yet. Now we are here. We are in government. We have a good vintage. Hakuna kitu waliona. Hiyo ilikuwa ni kionjo. We are going to wipe out these fellows from the politics of Kenya completely. And we want to build strong parties. Na nyinyi coordinators mpange na officials wenu tukichaguana. We want to have a democratic election from the grassroots. Ianze pale kwa polling station, watu 20. Tutoke hapo tuende kwa ward, tuende constituency, tuende county, all the way to national. We want to have elected officials of the UDA party. And the UDA officials will be part of the government reception team when the president comes to your county. Laini ikipangwa pale ya gavana nani, watu ya chama iko pale. Si nyinyi ndio chama? This is a ruling party. Na msikubali kufunikwa na mtu. Hakuna. Gavana akae hapa, wajumbe, chairman ya UDA, laini namna hiyo. Because the party must be felt. Yeah. Na hii chama itakuwa. So tutapanga vizuri, hawa wakiondoka, hawa watu wetu, marafiki wetu. Na nyinyi naomba nyinyi tafadhali, watu ya magazeti. The next time you call the president for an interview to talk about the plan. Sasa mambo ya shares mnamuuliza ya nini? Si muulize mimi. Mimi ndio mwenye hiyo maneno. Si mimi ndio mwenye shares? Na si nyinyi mwenye shares? Just call me for an interview and ask him the shares. What this thing is all about. The shareholding, preferential shares, ordinary shares. I'll explain to him what the whole thing is all about. Let President William Ruto concentrate on the economy and economic transformation of this country. Let President Ruto concentrate on the unity of this country. Let him continue on diplomatic initiative. Mambo ya shares, mambo ya siasa, mtu ya kuulizwa ni mimi. Na mnajua, I don't shy away from coming. So when you want an interview, hii mlikuwa mnamuuliza ya shares, muniite mimi. Shares ya president pia mimi ndio niko nayo nimeweka. Hata yeye mwenyewe akitaka mambo ya shares anauliza mimi. Na hiyo mambo ya shares mlikataa, si hiyo maneno iko mzuri? Yeah. And I want to tell the press, it is not about development. It's not about sharing national resources. No, development is for every Kenyan. Maendeleo ya kila mtu. The national cake is for everybody equally. But when it comes to the team that will assist the president to deliver on his mandate, they must be people who understand him. They must be people who believe in him. They must be people who share his vision. Hatuwezi kwenda kutafuta watu ya Azimio tuweke kwa serikali, si watatukoroga. Sasa wanalia, oh, hii mtu anasema shares, hata yetu iko wapi? In matters governance, their shares are zero. But in matters development, hiyo iko. Even kiongozi wa Azimio, gari anaendesha ni ya serikali, mafuta ni ya serikali, driver ni ya serikali. In matters the security, yote tumempatia. Kalonzo the same. But kwa serikali yetu, ati akuje kwa vision yetu, their vision and ours are like water and oil. How do we bring them to government? That is a mistake. Our former boss made the mistake. He brought people into government who did not believe in his vision. So wakakuja wakakoroga serikali yake. We cannot make that mistake. And I want to confirm, because some people wanasema, oh, labda president anataka handshake, au Riggy G hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. We cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who would be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. That would be making democracy nonsensical. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi, ati wale wameshindwa, ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti. So I want to say, umeona juzi huyo mzee ameona president anaenda pale, anakimbia hapo ati wapigwe picha. Akimwona kwa mpira anakimbia for photograph. Ati ndio watu yake ati watulie. Yeah? The president of Kenya has no problem for photo opportunities. Hiyo mzee akisikia mahali tuko, akuje apige picha. Yeah? So, mkimuona muambie Saturday tutakuwa Limuru, alafu tutakuwa Nyandarua. Akipata nafasi akuje tupigwe picha. Sunday akipata nafasi tutakuwa Isiolo. Pale kanisani akuje hapo wasalimiane, picha ipigwe iende.
But that is as far as it will go. And we want to ask the people in the opposition, please take your rightful place and check, keep the government in check. Mtukosoe na kuuliza maswali. Lakini ya salamu na picha hiyo we have no problem. Because president ni rais wa kila mtu. Picha tu, akuja apigwe, there's no problem. Si tumekubaliana? So ladies and gentlemen, I want to say the journey that we are embarking on today is building a huge political machinery that will shake the politics of this country in the next 6 months. And we are going to be everywhere. Everywhere, mpaka Bondo tutakuwa hapo. Mpaka Shekuru tutakuwa hapo. Na bendera saa 5 minutes to 8 inapandishwa. Hata kama walichoma ofisi yetu Kisumu, we rebuild it. Hata wakichoma hakuna shida, si tunajenga ingine. Si watachoka? Kwani watachoma mara ngapi? This is a ruling party. Hata mkichoma ofisi, what have you done? The party is in power. Unajua tulikuwa nao pale Nyandarua, yule mzee akasema ati watu waongee ukweli. Si tulimwambia ukweli? Eh? That was a good conversation about the truth. Ukweli ni mzuri. And the truth of the matter is that tutajenga chama and we have no problem to accept people from ODM, from Wiper, from all parties. Namuomba kwa heshima mfungue milango. Mimi na president tumewafungulia milango. Most of them were not even Azimio kwa sababu ya kupenda. Ni kwa sababu ya kushurutishwa na kutishwa na kuumizwa. They are telling us, they are coming to see us. They were coming at night, now they are coming during the day, which is good. Wanatuambia sisi tulisukumwa kwenda kule, tuliambiwa tutafungwa, tutafanyiwa hii. Let us embrace everybody, let us bring everybody. Lakini pia wakija, mwaweke kwa varanda kwanza, msiingize kwa bedroom, ndio tuangalie kidogo. Because they can come and rock the boat from within. Si ndio? Wakija, wawekwe hapo kwa varanda, wapewe chakula, hapo mkiangalia angalia, mkiangalia miezi 6, mkiona ni sawa, mnaambiwa ingie mezani. Lakini bedroom, that is no go zone. Bedroom usiwapeleke. The table room is the farthest they can go. Si ndio? Lakini wapitie varanda kwanza. Hapo. Ndio tuwapange pange, tupange. And I can tell you, this party is going places. Wale watu wamepiga laini, wanataka kuja ni wengi. Na ndio niliwaambia, sawa wakija, lakini wawache kwanza tusettle hawa. Si ndio? Come first, first serve, si ndio? Tusettle ile watu wetu, tukimaliza, we settle the rest. There is enough for everybody. But lazima tutachunga wale watoto wa nyumbani kwanza. Alafu wale wengine wa neighbor wakuje, kama iko chakula imebaki pia tuwaambie. Watu wapendane, hakuna shida. So watu ya magazeti, tumemalizana nyinyi, tumetakia nyinyi mema. Lakini mtuache tuseme mambo yetu sasa on how we shall make this machinery. We don't want to give you the strategy because mtaenda kutuuza kwa hiyo watu. So the press, thank you very much. Maybe Obado, kuja useme kitu kabla press kuondoka. Come and make your acceptance speech. Tupigie makofi.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Chairperson of the UDA Party, the Secretary General UDA, wanachama wote pamoja na members of the Fourth Estate, hamjamboni? Hamjamboni tena? Oh, Your Excellency, allow me first and foremost to thank the Almighty God who has given us this beautiful day. I'm indeed very, very happy to be part and parcel of this great movement called UDA. And Your Excellency, allow me to inform the public that I'm not very, very new in this alliance. Recall that in 2022, I was part and parcel of your great team that was coordinating your affairs in the Nyanza region. And I was doing it under the KK, that is Kenya Kwanza or Coalition of Parties. So as the name suggests, ladies and gentlemen, UDA stands for United Democratic Alliance. And as you will all agree, what we need first and foremost is the unity of our people. If you are a united people, then peace will prevail. For a united people, there will be tranquility and there will be prosperity. So I fully embrace the ideas and the ideals and the philosophy of UDA party. And that is why in 2022, I decided to support you, Your Excellency. I know that in this room, there are quite a number who are in the very, very hot furnace, more so those who come from my region. I've heard what you have mentioned here, that it was really very, very difficult for you, together with our beloved president. It was equally difficult for me, Your Excellency. But I decided that I could not fall to that trap of blackmail and betrayal. There are forces that were really working on me, and I can tell you for sure that in this republic, if you want to count those who really suffered as a result of their different political perception, then I'm sure I'm one of them. That is why I must thank the Almighty God that despite all those pressures of the system and the deep state, God saw it fit to put you plus our beloved president in the position of